Jibadilishe mwenyewe, usisubiri kubadilishwa mpaka upelekwe gerezani. Ni jambo la msingi sana katika maisha yako ili uweze kufaidi kuishi hapa duniani. Ufahamu umuhimu wa kujibadilisha kutokana na mazingira au mambo ambayo unakutana nayo. Mtotomchanga anapoanza kukua baada ya kuzaliwa, ikafikia mahali fulani haendelei kukua, wazazi wanahangaika, wanajua kwamba kuna tatizo. Kadhalika wewe katika maisha yako, unapoona uchumi wako hauongezeki, unapoona furaha yako, amani yako haiongezeki, hii ni ishara kwamba unaelekea mahali pabaya, kuna hatari. Kama vile mtoto ambaye hakui, wazazi wake wanahangaika, wanajua kuna hatari ya mtoto kuendelea kudumaa. Kuna jambo la msingi uweze kuwa na vitu akilini mwako ambavyo vitakusaidia uweze kukua, na dalili ya kwamba umeanza kubadilika na kukua katika maisha yako na kuwa mtu bora zaidi ni hizi. Ya kwanza, vitu ambavyo ulikuwa unaviogopa sasa hivi huviogopi tena. Mtoto alikuwa anatishiwa, mende, alikuwa anaogopa kweli mende, lakini umefikia mahali wala kumbe mende wala ng'ati, amekuwa haogopi tena mende. Vitu ulivyokuwa unavivumilia huku unaumia, umeanza kuvipiga vita. Unajua hivi havipasi kuwepo katika maisha yangu. Hilo inaonyesha kwamba umekuwa, unakuwa mtu bora zaidi. Pale unapokuwa unakaa kimya, ulikuwa umezoea mambo fulani, unakaa kimya, lakini sasa hivi umeanza kusema, umeanza kujitetea, umeanza kutoa hoja msingi kwamba bwana, mimi hapa sikubali nalo. Hapo umeanza kuwa mtu bora zaidi. Pale unapoanza kuelewa kwamba kuna mambo ambayo hustahili kupotezea muda au kupotezea nguvu zako, unaona kwamba hustahili kabisa kuvumilia. Kwa mfano, huyu mtu kila saa anataka umsaidie tu, yeye kukusaidia hakusaidii. Inaweza kuwa ni kazini, inaweza kuwa ni marafiki. Naona kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo unaona kwamba ulikuwa unavikubali kubali tu ovyo ovyo, lakini siku hizi umeanza kujua kukataa, umeanza kujua kusema hapana. Sio kila mkutano uende, kila send off uende, sio kila harusi uchangie. Hapo ndio unajua kwamba hapa nimeanza kuwa mtu bora zaidi. Kinyume na hapo, maisha yako yatakuwa vurugu tupu. Hilo ni jambo la msingi sana.